Tima, pesa zetu lini tunazipata?
Mgonjwa anatakiwa akatibiwe nchi za nje. Sasa naenda kujitayarisha nyumbani kwa ajili ya safari.
Nimejua yule alikuwa ni mgonjwa tangu zamani, na ndio maana pesa zetu amekwenda kutibiwa nje ya nchi.
Lakini mbona nasikia gharama ni kubwa sana kumpeleka mgonjwa nje?
Kwenye Mwenyezi Mungu hamna kinachoharibika. Na kila gumu Mwenyezi Mungu huwa anafanya na kwa jepesi sana.
Wao si hawapo, nyumba si ipo, vitu si vipo. Nendeni huko huko, nendeni, nendeni ukajua.
Ukibaki hapa kijijini, kaka yako akirudi ataujua ukweli, na mimi ni mtu wake wa karibu, utakuwa
Halo.
Hey, Joe. Hivi unajua alichokifanya Madam Jane? Yaani amemwelekeza yule afisa wa polisi sehemu ambapo anapatikana Ana.
Kwa nini madam amefanya hivyo na yeye? Eh? Kwa nini alishindwa kumtrack ili tuweze akaweza kuunganisha nukta?
Yaani hata mimi mwenyewe nimemlaumu yani. Lakini inavyoonekana kwamba ana chanzo cha habari nje ya ofisi. Unanielewa eh? Ila hilo sio linalofanya nikupigie. Nataka nikwambie kwamba yule demu amejiandaa sana.
Unamaanisha nini? Sijakuelewa.
Na maana hivi, mtu wa kwanza ambaye namba moja wa kwanza kukutafuta ni wewe. Yaani amejiandaa kutaka kupambana na sisi, lakini inavyoonekana kabisa ni wewe ndio anakufahamu zaidi. Kwa hiyo wewe ndio atakufuatilia zaidi. Kwa hiyo yaani kuwa makini ndugu yangu.
Sikia, sikia Levi. Sikilize, nisikilize kwa makini. Sawa? Mimi huyo mwanamke simuogopi hata kidogo. Unanielewa? Simuogopi hata kidogo. Alafu pia nikwambie jambo la msingi, sasa hivi ni usiku. Wewe cha kufanya sasa hivi nenda kalale. Sawa? Usiku mwema.
Kuna mtu. Eh?
Hebu nipite kwanza. Sasa nyinyi mnabishana nini baada kumwamsha mnabishana bishana?
Amsha wewe.
Alafu mtu wenyewe ni Mwarabu, si mzungu huyu.
Amshe.
Hey, sleep. We! Basi subutu nini?
Kwa tunatishana jamani.
Tupoje? Mzungu kaamka.
Baada mpaka anapanda juu ya kiti jamani, nini shida?
Akaamka. Eti mwana, tumekuja umelala kwenye banda letu. Imekuwaje kwani?
Naitwa Krala. Samahani, nilikuwa napita nikasikia usingizi kidogo nikaingia kwenye geti.
Jitu kwanza, kwa unatokea kijiji gani, mkoa, tarafa?
Huko kijijini, ila naomba niondoke zangu. Samahani kama nitakuwa nimewachafulia.
Tungamana kwanza. Sikiliza, kama utojali ubaki hapa, mimi ni kwa ajili tumefanya kazi. Unajua, umeona hii? Sahani moja siku tatu hata kula polo. Sura ngumu hazichawishi abadani. Wamenyata hawa. Wewe navumilia mengi.
Mfate.
Wapi? Ni mwachana afu sijali wala nichapia.
Mfate.
Wapi?
Kwa hiyo hizi sura mbaya na wakati tunakuuzia chakula chako hapa mgahawa.
Ni mfuate nikitekwa afu na nyamjuu utaliwa.
Tuondoke.
Sikiliza, ngojeni nyinyi. Afu nyinyi mlipo kwa wazuri siku zote tukiuzana nini? Nikiuzana nyinyi. Ule vitu vingine kujiani.
Unachanganya muda
Piga kelele kwa piskali wangu. Wewe. Kazi iendelee.
Habari ndio hiyo.
Hatari hatari. Mmenyata bwana acha.
Umesema nini hapo?
Hapana.
Mwingine?
Mimi naitwa Hemedi Hashim maarufu Chika.
Nani?
Hemedi Hashim maarufu Chika.
Hemedi Hashim maarufu Chika. Chukua vifaa vyako, subiri hapo. Mwingine?
Naitwa Meshack Dickson Semwani.
Meshack Dickson Semwani. Chukua vifaa, subiri hapo. Next.
Ana Clara Mkombe.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, shingo, maji, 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 maji shingo.
Umesema unaitwa nani?
Ana Clara Mwikombe.
Umekuja kufanya kazi?
Ndio.
Unaweza kweli kufanya kazi?
Najiamini na uwezo, ndio maana niko hapa.
Labda nikwambie kitu kimoja dadangu. Sisi hatutaki kumpa mtu kazi alafu baada ya nusu saa anaanza kutafuta visingizio.
Wewe nipe nafasi unijaribu uone kama nitakuangusha. Alafu nikishindwa usinipe hata senti.
Unaona watu ambao wamekuja hapa kufanya kazi? Hakuna mtu ambaye amekuja kujaribu hapa kufanya kazi. Wamekuja kufanya kazi. Kwa hiyo unahitaji watu ambao wanafanya kazi na sio watu ambao wanajaribu kufanya kazi. Clear? Okay, nisubiri pale. Next.
Michael Tadei Thomas.
Michael
Tadei Thomas.
Chukua vifaa, subiri hapo. Mwingine? Mwingine?
Maulidi Habib Kaniki.
Maulidi
Habib Kaniki.
Chukua vifaa, subiri hapo.
Baba.
Naam.
Are you okay?
Somehow na kuna jambo ambalo linaniumiza kichwa ambalo na wasiwasi linaelekea katika kuvunja familia yetu.
Unajua nimenotice tangu na kuamkia pale haukuwa sawa. Hauko sawa kabisa. Sasa hili jambo ni haya mambo yanayonihusu mimi au kuna jambo lingine tofauti?
Sio mambo yanakuhusu wewe, na hilo la kwako wala haliwezi kuivuruga familia yetu. Hilo liko pembeni kabisa. Ni jambo ambalo linamhusu ndugu yako David.
David. Anasemaje David?
Jana tupige kazi kwa nje ya muda.
Sasa hivi lazima atanielewa. Muda umeshaenda na bado niko hapa panamngojea.
Ah, the big boss Joe. The big boss. Big boss Joe.
Show.
Bwana bosi hapa katikati. Karibu sana.
Sana.
Karibu sana sana sana.
Oh, kumbe hapa ni sehemu sahihi zaidi kuwepo. Inapaswa kuwa mtulivu zaidi.
Ah, kazi naenda. Vijana wanafanya kazi kweli kweli.
Inaonekana kweli. Inaonekana watu wa story sana.
Au story na kazi. Yes, umeona? Mambo yanabadilika. By the way, tunaweza tukatembelea ndani kwenda kuangalia. Twende ndani au?
Ngoja. Ngoja niangalie huku.
Ah, hivi?
Okay.
Hapo vipi? Fresh mwanangu. Maisha. Shaito unakisikia? Iko tena nacho iko. Mangu. Hapo mtoto mimi na mind kweli.
David amekuja na wazo kwamba anataka awe na sehemu yake ya mali, awe na kitu ambacho atakiita cha kwake. Lakini huwa kuwa katika NGO, kuwa chini yangu, ana wasiwasi kwamba future yake haitakuwa nzuri, huenda asiwe tajiri au awe na matatizo.
Yaani David ndo amesema maneno haya. Na wewe baba umemkubalia?
Nimejaribu kumshawishi, nimeongea naye, nimemfahamisha nini faida ya NGO niliyofungua kwa ajili ya familia, kwa ajili ya future yake na kadhalika. Lakini baba hawezi kuamini, hakunielewa hata kidogo, wala hakunifahamu. Bado amesisitiza juu hilo. By the way, ili jambo sijamueleza mama yako kabisa, na sitaki alijue kwa sasa hivi, mpaka baadaye. Anyway, mchana wewe omba ruhusa kazini kwako tuje tuongee vizuri.
Niangalie, niangalie hivyo hivyo. Kazi Kazi hapo.
Alafu da Zubeda, hizi mboga mbona mbaya hivi jamani?
Hakuna mboga mbaya, uvivu tu. Changamkeni hapo. Kuna vijana kwenye ujenzi hapo watakuja hapa kuja kula. Na ushanitumia message hapo. Wana kufika uvivu tu.
Yaani da Zubeda, maneno yako kila siku ni hayo hayo. Una kazi ya kuyarudia tu kila saa. Unatuchosha kwa kweli. Hivi unafikia tujue wajibu wetu?
Wewe kuniambia mimi maneno hayo? Wewe mgonjwa nini eh? Wewe ukoje? Upoje kwani? Huyu ana nini huyu?
Hapo bado tutasikia eh. Hasa wewe Mwantumu, yaani hilo ndio neno linalofuata, maana mimi ndo karateka.
Kumbe unajijua mwele wa kipindi. Unanitoshaga basi tu. Yaani sijampata mtu mwingine. Na kuweka lockdown. Unajua lockdown sio ugonjwa tu, mpaka binadamu lockdown.
Unajijua eh?
Ni huyu. Ah, ulisema unahitaji mfanyakazi mwingine.
Asubutu. Nataka njoo, nataka. Piskali imerudi, sura mauzo. Ah, karibu. Naitwa Zubeda mama lao, ndo mimi. Umeona eh? Ah. Anaitwa Mwantumu mwali wa kipini. Ana mambo huyu, mvumilie, ujikaze. Jikaze naye. Anaitwa Tamasha. Mpole yani volume low nini kaya hivyo mtukati yani. Karibu sana. Karibu. Ba. Wananongwa mpokeni mwenzenu.
Karibu mwaya. Karibu kai.
Namna hiyo. Wateja leo, piskali mpya imeingia, Mwarabu mzungu mwindi Mwarabu mchanganyika. Leo hatari. Nakuja sasa hivi.
Maji shingo, maji, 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 maji shingo, maji, shingo, maji, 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 maji shingo, maji.
David, mume wangu, ulikuwa unaondoka?
Yeah, of course.
Alafu hata ujene nipa mrejesho wa ile jambo letu la muhimu.
Mrejesho gani? Kwani si nimeshakwambia kila kitu ambacho nimeongea na mzee? Ni kipi ambacho ukijui?
Anyway, lakini hii siku ya leo mume wangu ni siku ya muhimu sana na ni kubwa sana kwenye maisha yetu. Yaani ni muhimu mimi kama mkeo nikahudhuria kwenye ile tukio la leo. Na usijali, nimeshajiandaa. Mimi niko tayari.
Shikamoo.
Marhaba. Mbona uko rafu kiasi hiki? Kulikoni?
Mama, nimechoka tu. Najisikia kuchoka, that's why niko hivi.
Yaani ina maana umechoka hata kujimwagia maji umeshindwa, hata mwanangu sura ikaonekana.
Si niko tu nyumbani. Sasa kwani kuoga kuna shida gani? Si nitaoga tu muda wowote jamani. Vipi? Kuna chochote huko jikoni?
Ha? Wewe kuniuliza mimi kuhusu chakula? Nenda kajiandalie mwenyewe. Msichana mzima ushindwe kuandaa chakula? Hivi Natasha, mara ya mwisho kuonana na mpenzi wako ni lini?
Hivi kwani unapenda sana kucomplicate vitu? Hili swala ni swala la kawaida dogo tena la kifamilia. Understand? Hatuendi kufanya press conference, hatuendi kufanya publicity, and you can believe even hata mama hatakuwepo. Understand? So usijisikie vibaya.
Ulishazoea kupangiwa. Kwa hivyo hata ili pia ulishapangiwa, unatakiwa tu kutekeleza basi. Cha muhimu nenda tu. Naomba Mungu lifanikiwe salama, umalize salama. Likikamilika utakuja kunieleza. Tupange mambo yetu ya muhimu.
Okay, but usijisikie vibaya, sawa? Okay, bye.
Naona naye mara zote. Sema kuja tu hapa nyumbani ndo hataki. Na kwa nini umeniuliza hivyo?
Sina maana yoyote. Lakini kwa nataka kujua kwamba je, anafahamu wewe ni mjamzito?
Unajua mimi ni mtu mzima na naujua mwili wangu. Sasa kwa nini unaniambia vitu kama hivyo?
Sikiza nikueleze. Mimi ni mama yako. Isitoshe nafahamu vitu vingi kuliko unavyofikiria. Na ni mwanamke mwenzako. Kwa ninajua mabadiliko ya mwanamke anavyokuwa na nikagundua kwamba wewe ni mjamzito. Je, anafahamu?
Hapana. Mimi sikuwa najua hiyo.
Baba, kwa nini umeamua kufikia maamuzi kama haya? Ha? Yaani ina maana unamtoa kabisa katika mirathi ya familia.
Hans, ndivyo alivyotaka mwenyewe. Na nimefanya hivyo ili kuondoa tatizo lolote litokee hapo baadaye.
Lakini unajua kwa kufanya hivi ina maana huyu atakuwa kabisa hayupo katika sehemu ya mali ya familia.
Ndivyo alivyotaka.
David, why?
Hans, mimi nafikiri wewe unaongea hivyo kwa sababu bado hujawa na familia. Lakini mimi nimekuwa chini ya mwamvuli wa baba kabla hata hujahitimu chuo. Imefikia wakati sasa mimi kujitegemea kama mimi, nisimame mimi mwenyewe. Umenielewa? Na nikuondoe wasiwasi tu. Tutaendelea kushirikiana kwa kila jambo lolote lile. Niko radhi katika hili. Trust me.
As you wish. Lakini mimi nilichokuwa nakiona
Hans, hichi sio kikao cha kujadili. Hichi ni kikao cha maamuzi na yameshafanyika. Are you ready for this?
Yes, Daddy, I'm ready.
Kumbuka kwamba usirudi kwangu kwa jambo lolote lile. Are you ready for this?
Niko tayari baba, na nafikiri hata Hans pia kashanielewa vizuri tu. Au Hans unasemaje?
Mimi nasimama pale pale kama mtazamo wa baba ulipo. Are you ready for this?
Yes, mimi niko tayari.
Okay, done. Naanza mimi.
Okay.
Thank you very much.
Thank you, Daddy.
Hapa kusaipo napo. Aso kweli bwana, niambie mimi ndo dada yako Zubeda.
Ni taarifa kuhusu yule mama aliyekabwa na kuibiwa pesa za kina mama wa vikoba.
Karibu Mwalikilala. Karibu sana. Hapa ndo nyumbani. We, kaa hapa.
Mwenyekiti, sisi tunamjua alioipanga pango huu, sisi tumekuja kufanyaje? Kumripoti. Tumekuja kutoa taarifa.
Asubutu Kilala. Mpaka serikali jamii. Sasa leo tutauza kweli?
Leo natakiwa niende nikampokee mama yangu anarudi kutoka India alikokuwa anatibiwa.
Mama leo jamani nimechoka kidogo. We! Hatuuzi leo. Sura hizi zipo kwa kapu mbili hizi. Unaona hivi?
Mke wangu, Mungu mkubwa. At last tumefika nyumbani, nashukuru sana kwa kweli.
Hata mimi mwenyewe nashukuru.
Wewe mtu anakwambia mara katoka kijijini, Mara mama yake yupo India. Hivyo ushawahi kumwona usiku akiwa anashtuka na kuweweseka wewe? Kama ananyongwa.
Sasa huyu Ana yupo wapi mpaka saa hizi? Maana tumekubaliana yeye ndio aje atupokee hapa.
Mke wangu, unamjua binti yako Ana. Ana mambo mengi, utafikiri ungangano. Kubwa tushukuru tumefika nyumbani kwetu salama. Sasa tutoke tukawe magari yetu kurudi kijijini. Pengine tutamkuta huko nyumbani anatusubiri huko.
Nimeshawaambieni. Mkishajua mwelekeo wao, ni lazima muende mpaka mjue mahali wanapoishi.
Nikikaa natamani muda urudi nyuma, nirekebishe nisilie tena tena. Oh, oh, oh.
Dunia imenizonga, mitihani imenishinda, tawakumwamini tena simjui.
Kuzaa sikupata, kumlea nilenyeka, amekuja kunitenda, inauma.
Utume tutoka watu wanauza watu, wapenza kwela kuna wanachojali kitu, wamepoteza imani.
Maji shingo, maji, maji,